Nisiwafiche hapa, Dotto atapiga hela nyingi. Ni maneno ya producer nguli hapa Tanzania S2kizzy, ambapo Dotto Magari amezidi kupambania msanii wake anajulikana kwa jina la Dogo Lema, na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare video ambapo msanii huyo amekutana na mmoja wa watayarishaji wakubwa muziki nchini Tanzania S2kizzy. Dotto ameongeza kwa kusema kuwa tayari amepata madili mengi kupitia msanii huyo na muda si mrefu watasafiri kwenda mpaka China kikazi. Hapa muda si mrefu Dotto ataingiza hela zake zote kama ambavyo amekuwa akisema kupitia kwenye mahojiano na vyombo mbalimbali vya habari, ambapo wengi wakidai kwamba huyu msanii wa Dotto Magari amemtoa wapi, wakati ni msanii ambaye anaonekana anakuja juu zaidi kwa zidi wasanii wengine. Lakini safari hii kwa mujibu wa Dotto Magari ameweza kufunguka kwa kudai kwamba yeye ameshapata madili mengi kupitia huyo msanii wake ambaye anajulikana kwa jina la Dogo Lema, hivyo anategemea kusafiri naye kikazi kwa kuwa ameshapata ubalozi wa makampuni tofauti tofauti. Yani ni kama utani, lakini Dogo ameshatoboa kwenye mikono ya Dotto Magari. Na ikumbuke kwamba Dotto Magari yeye anajihusisha na masuala ya kuuza magari, lakini ni influencer. Lakini kwa watu ambao walikuwa na comment kutoka kwa Dotto wakadai kwamba msanii huyo hawezi kuimba, hivyo ampeleke kwenye fundi au fundi gereji. Lakini Dogo akaonekana kama yupo vizuri na anakubalika na wasanii wengi, kwa kuwa Dotto Magari anajua na wasanii wakubwa, na hata wakati hivi akaweza kuwakutanisha na wasanii tofauti tofauti. Kwa mfano siku za hivi karibuni amekutana na Rayvanny wakiwa studio wote na kuonyesha kama kuna kitu ambacho kinaandaliwa baina ya wasanii. Yani kwa mjibu wa S2kizzy anadai kwamba watu wanamchukulia poa Dotto Magari, ila muda si mrefu ataanza kupiga hela, akisema kupitia kwenye mahojiano ambayo ataanza kwenye mahojiano ambayo anayafanya Dotto Magari kumpa promo msanii huyo ambaye ni mpya kabisa kwa hapa mjini.